Hello guys, welcome back to Bold and Pretty. Thank you so much for being here. I hope you all are doing well. First of all, I want to say thank you, thank you, thank you so much for the audience you've given my previous video. Like, I'm so, so excited. Like, for a moment, I never thought this would happen so soon, but I'm also very, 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 sitaki kusema shook, but niko shocked that video yangu imepata that audience. But I'm so proud of myself at the same time, and I'm so grateful for you, the viewers, because without you, honestly, singekuwa hapo. So I want to say thank you so much. I'm so excited. Really, I'm very above and beyond excited. Hebu to cheers on that story.
Cheers, cheers to that.
So on today's video, you can definitely see I have somebody here. But before I get into that,
Hello, hi.
I want you guys to go watch my previous video while I'm just watch so that you can get to understand what I'm talking about. Also give traffic to my other videos. Hata saa zingine ni supu ni poa. Watch, they're all good. But I believe that we keep improving as time goes. So please make sure to go watch my previous videos, comment, like, and also if you're new here, karibu karibu sana. Welcome to Bold and Pretty Family. If you're a returning subscriber, I'm so grateful for you. It means a lot. Thank you for the support, and let's keep doing this and let's keep growing the family. So if you've not subscribed, make sure to like, comment, and subscribe. Subscribing is free. It's free. So let's get into today's video.
Yeah, sure.
So I have my Musore over here.
Can't wait. Ta-da! Hello. Hi guys. Hello. I'm Terry. I'm Terry Njiru, and Cindy is my very close friend since mamiaka huko mamikaka. Centuries away.
Hey, it's been so long.
And
Also, just to mention, I'm so happy that I have Terry on my channel as early as now. Like, before I even get to grow my channel so much, I'm happy she's part of my beginning.
I'm just feeling woo, like,
Asante sana. How does it feel to be here?
so grateful. Like, hata sijui, I even lack words to explain.
Imagine.
Like, nasikia tu thumbs up.
Excited. Yeah, so without further ado, let's get into the video. As you've read from the title, it's a first time tag, and who else would I have done it with if not Terry? Like, ananijua, namjua.
First times.
So let's share our experiences on a couple of things on how we had our first experiences.
Sure.
So Terry, you will go first.
Ta-da. Wow. So the first activity was applying gel polish. Ha.
First experience.
Hey. But then ilikuwa, it was fun and it wasn't planned.
Okay, when was it first? How far?
It was tuseme 2020. It was my first time by Kalpi. Bado naitwa Kalpi.
Haya.
Pale Embu. Ukienda hapo. Shout out to Kalpi, my nails. So it was exciting na aliniweka tips na gel, and it was my first time, so a bit embarrassing, but sikuwa na si,
Kuna shikika. Ulikuwa unacheza bad girl.
we but then niliweka na pesa yangu ya kwanza, so nilikuwa nasikia
Your first salary.
hey, fast fast, like fast fast hiyo time.
First salary. Ah, okay, wow. Well, that's a nice one. Hey, that's a good one.
Alafu sasa zilikuwa refu, alafu sikuwa najua kubehave, like nilikuwa kakienyeji.
You didn't know how to act.
I didn't know.
Hey, sasa for me, my first time applying gel polish, at least ya Terry ilikuja na tips, because actually na feel kama yako ilikuwa more intense because ni gel polish na ni tips. You understand?
Mm-hmm.
But for me, nikifanya my first gel polish ilikuwa on my natural nails. Sasa Terry anasema alikuwa kienyeji. Sasa hii yangu ilikuwa kienyeji proper. This was around, because nakumbuka hii time tulikuwa tuna work na Jackie Gwen kwa movie shop. Ni after nimemaliza form 4.
Mm-hmm.
So ilikuwa around 2018. So around 2018, and actually I didn't pay for myself. It was a treat from my then boyfriend. Sasa wacha nipeleke niende nikapakwe gel.
Mm-hmm.
He, mimi nilikuwa kienyeji fresh. So nimeenda, nimekaa chini, nimeenda kutengenezwa.
Bantu ba Meru.
Manzi, we, bidhaa ilikuwa Meru Town. Nilitengenezwa na Simon Nails.
Your nails are still perfect, baby. So nakumbuka tukaenda hiyo place walikuwa wanatengeneza locks, ma piercings. Actually bado it's the same place nilipata my first piercing ya mapua, but it was not, it was actually, I think, was it on the same day? No, it was not on the same day. So kwenda nikapakwa, nikachagua ka polish, hata nakumbukanga kalikuwanga ka nude kanakaa pinkish grayish. All through nimepakwa, but siamini kitu itakuwa imekauka by the time nitoke hapo. So nikamaliza kupakwa, tukatoka na my babes, tukaenda sasa alikuwa na kagari hiyo time.
Babes.
Tukaenda tukakaa kwa gari. Sasa unajua normal polish kawaida ukipaka huwezi guzaguza vitu, so naogopa kuingisha mkono kwa pocket, naogopa kufanya anything.
Yeah, I know.
So niko, yeah, uko sure hii kitu venye amesema haitatoka, haitatoka. Alafu back then 500 was a lot of money, so gel ilikuwa inachajia 500 kupaka.
I know.
So wacha tuingie kwa gari, naguza hiyo knob ya gari ama hiyo handle ya gari ya kufungua, na kama nimeharibu tukucha twangu. Like the entire evening but then ilikuwa tu hivi, like siamini, naona kama hii kitu imekauka.
Kashu imekauka.
So it was nice first of all, but pia thank God for kuchanuka kidogo kidogo. It was nice.
Yeah.
Second question. Living alone.
Wow.
First time living alone. How was it? First, umeishi alone lini?
2019, 2019, 2020, 2020, 2019.
Ehe.
Actually, ni after I joined college, nikaenda home and I was like, I want to stay alone. Nini, nini. And my mom's like, no, you cannot. But I managed kutoka peke yangu. Nakumbuka the first day, nilikuwa na gas, nilikuwa na kila kitu, nilikuwa na kila kitu ya kupika, but sina kiberiti. Like, I slept hungry for the first day.
Alafu
Like, nilikuwa like, wow.
the first day,
Nililala njaa by the way, juu sikuwa na kiberiti, sikuwa najua neighbor, ni usiku. Alafu nilikuwa nakaa kwa the first, ukifungua gate, nyumba ya kwanza.
the first house.
So nilikuwa, we. Na mtu akakuja, as in, kila mtu akifungua gate niko like, we.
Unahaha. Shida ikikuja mi ndo wa kwanza.
But then nilikuwa na freak out hadi nilihave to kuhama hiyo place juu. I couldn't take it. But it was a nice experience thereafter. The next day niliamka kuna kiberiti. First thing in the morning.
First time living alone, mi naweza sema first of all kwangu ilikuwa funny cause my mom thought it's impossible. Huyu hawezi jikalisha peke yake. Number two, sister yangu alikuwa na feel, hey, wewe enda tu lakini najua utarudi. Like nobody was, you can do it. Like wananiambia you can do it. First of all, my mom was never for you can do it. She was like, huyu anaenda wapi? Atarudi. Huyu hawezi kaa peke yake. And then Vera alikuwa zile za I think you can, but ikishindikana we are here, wewe rudi home. Unaona? So I knew niko na hiyo chance ya kurudi home if I don't really get through it, but pia nilikuwa nataka kuonyesha like I can. So for me the experience the first night ilikuwa tu, it was too quiet, it was too silent. Like ilikuwa tu, hata nilistruggle kulala number one. I didn't cook obviously, sikupika, hata it was not in my head kupika. So nilikula tu nje, nikakuja home, nikashower, and then nilikuwa hata naogopa kufunga mlango ya bafu. Kwa sasa nashangaa na kama wale tu kukuwa paranoid, ona kama kipepo, kispirit, kighost kitatokea. So nilikuwa tu paranoid. So I didn't cook, nilikuwa nimekula nje on that day. I struggled to sleep. It was quite lonely. If I had one word I could describe it, ningesema it was lonely, and nilikaa nikijidoubt like wow, like so hata kesho nitakuwa tu hivi na kesho kutwa, like I just waited for that familiar, like nizoee, niache ku, yeah, before I knew it, shazoea.
Kwa umesonga kusonga. Well, the third one ni doing makeup. Makeup. Makeup.
Can you go first?
Oh.
Didn't wake up.
Yeah.
Alafu? Nenda. Aha.
I doing makeup. Mimi, I'm not a person of makeup.
Teri, kwanza nakumbuka ulikuwa unaniingililia sababu ya makeup.
Hey. Mimi, first of all, siwezi imagine napaswa kwa place 7, so niamke 6, nipake makeup. That is time to sleep. Precious time to sleep. You wake up, take a shower, unavaa nguo, kiendana.
Team Naturalista. Left.
Mimi na makeup. Kwanza unaona nikipaka eyeshadow.
Nitapaka vizuri na tutashinda poa, lakini jioni nitakuwa we nimechoka macho.
Macho imechoka.
I don't know what happens, but then you choka eyelids, like nasikianga tu sisikii kulala, but ile design naangalia
Unaona tu, macho yangu imeshinda imebeba vitu.
nimechoka tu. But first time nilifanya makeup ilikuwa 20 tuseme 16 15, no. I was going for a wedding, my aunt's wedding, na tulifanya makeup. But then ni poa, but alafu nasikianga kaa nimekolea, like me and makeup
Not for you.
is a no. Yeah.
My first time doing makeup, for me makeup has been a journey. So I don't think naweza really pin down to like this is the first day I put on makeup, but I can tell the first product I put on my face as makeup. Ilikuwanga face powder. Mnakumbuka tule tu pods, tule twenye tulikuwa tunakuja na ka ni nini, sikalikuwa kanafunguka hivi ka kioo, ka powder na ka powder kengine. Si kama kalikuwa kanini. I remember, and I remember kulikuwanga na ka shop back home. Niliendanga nikabuy ako ka, me I was just going to buy. Surely. What's funny? Nini unacheka?
Nimeacha kucheka.
So my first experience ilikuwa my mom's face powder. Akwish, shout out.
I wish.
So aka ka face powder kake nilikuwa tu namuobserve. Naona anapakanga kabla atoke, anapakapaka ka powder, ka eye pencil. Sasa mimi nikaanza kugain curious, like niko curious. So hata mimi siku moja nikachukua kwa ka powder nikapaka, nika like alas. Ah, soups. So I was happy venye ilikaa. So my mom nikaka after hiyo time nimepaka makeup, sasa nimepaka kwa powder. Literally the only thing niliput on my face ilikuwa face powder. So that was the first makeup product niliwahi put on my face. Alafu ikafika time nikaenda nika, and then hiyo time kupaka makeup ingine ilikuwa too much. Like, and then I was so young. I think nilikuwa maybe form 1. I think nilikuwa form 1. Ilikuwa form 1. So after hiyo I remember, alafu unajua ile tu uko shule umesota una kitu. So I remember my mom, I don't know what happened, akanipatia tu soap. The first thing nilifikiri in my head, face powder. Lazima nikuwa mrembo.
Slay.
Like what? I have to slay. I have to slay.
Yeah.
I have to slay. I have to slay. I have to slay. Nikaenda kwa ka shop, si niko na 200. Nikaenda super nikaangalia, kasupa tu ka hapo tu shago. So nikaenda tu nikaangalia angalia. Nikapata ka palette ka 200, ka face powder ka 200. Nikakachukua. We, wacha niende nifungue. Maji.
Oh my God! Wow!
Kanafunguka hivi, kanatoa ka atu eyeshadow, powder, to lip gloss. Nikajua niko na makeup kit. Ni hivyo sasa 200 shillings.
200 bob back then, manze.
My face was sorted. So nikaanza kupaka ka lip gloss na ka powder.
Sahi
So with time imeenda tu iki build up, iki build up. Ah, finally mimi ni makeup artist, so yeah.
You're making it.
I'm making moolah. Next question. Making ugali. My first time making ugali. Hii hata I don't know how to explain it, but I was in high school and the only thing I can say about it, me and my family tulikaa chini tukakula supper, hiyo ugali ikiwa kwa hiyo sufuria.
Haikutoka.
Haikutoka. So tulikuwa tunachota ugali na kijiko tukikula. So it was not the best experience, but with time I learned. But literally, and then kitu nilipenda about hiyo kitu, my mom hakuniambia, ah, sasa wewe huwezi pika, huwezi. Like ilini hit, by the way, I need to do something about my cooking skills because I knew nothing, literally, like I knew nothing about cooking. And I was in high school, and I said nilikuwa high school form 1, form 2. I think I was in form 3, kitu kama hiyo, because I think by that time tulikuwa tushajuana. So by the time napika like niliamua nipike ugali. I think the most thing ningefanya at that time ilikuwa kuboil maji na kupika chai. So ilikuwa weird. Venye niliambiwa eti nipike ugali, ilikuwa tough. Like it was tough. And nilifeel ni kama like that was my biggest problem in life at that point.
Ugali.
Kupika ugali. It was tough.
Well, myself, siwezi kumbuka when it was, but I remember my mom, when my mom alikuwa anasonga ugali, nilikuwa naenda niko like, Sasa nilikuwa nashangaa maji ya ugali inapimangwa aje, like kama ya mchele.
Ulikuwa curious?
You know mchele, you're like these cups for this, you understand?
Oh.
So niko like, hey. Na and then my mom ni yule mtu anasonga ugali
Eh, hata my mom anaipindua.
anaipindua. So mom used to tell me, hey, you have kupindua.
To learn.
Nikamwambia, ah, mimi kusonga nitajua, lakini kupindua mimi sitachomeka nikipindua ugali.
It's not that serious.
So yeah, I don't remember nikipika ugali kikataa kuiva, but I think my first one was okay. Juu kalikuwa kadogo, of course. Mimi sikupika, siwezi pika ugali.
Good girl. Sorry, yeah.
Yeah, thank you.
Okay. Next question. Next year, ruka tafuta ingine, tutakuja hapo.
Question.
Tutarudi kwa hiyo. Tafuta tu ingine huko ulize.
Let's say my first pet. Ha. My first pet.
First pet. Uh-huh.
My first, I love cats. Like, mi napenda paka sana.
Meow.
Sana, sana. Like, I have a thing with cats. And nakumbuka,
Ah, ngoja, between cats and dogs, you go for cats.
yes, I'll go for cat.
Eh, okay.
And given a chance, I'll go for these two tiny dogs, to chihuahua, tunakaa paka. Unaelewa?
Oh.
Itanipea impression ya paka.
My hands are cold.
Alafu, nasikia baridi by the way. Alafu, I remember my, I don't know if not my mom, my brother, they don't like cats. So they used to beat my cat and I'm like, ni nini mnachapa paka yangu?
Ah,
Like, manze.
shida iko.
Yeah, and my brother would literally kick it, like, poof, like, wewe toka hapa. But then nilikuwa nalia, nilikuwa nalia.
Guys, you should love animals.
Hadi sasa napenda paka sana. Kwetu hakuwezi kosa paka. Cannot. The last one died and my dad had to, my dad alipaka zinaitwa pesticides ama zinaitwa nini hizo stuff.
Ah. Eh, eh.
And ilikufa.
Ikakula.
So I was like, you have to buy me another cat.
Oi.
And I'm telling you, in 3 days time.
You had a cat?
Yes.
Ah, where your dad should have been my dad.
A black hey.
Because what? Ulibewa paka?
Eh? Mzuri sana.
Kai.
Ka cute na kanapewa maziwa.
Ai, ulikuwa soft life.
Eh, si nilikuwa niko.
He. Sasa mimi my first pet, actually this is a very funny story for me. My first pet, first of all, my mom na wanyama never. Kaput, never. So my first pet, hiyo haikukuwa yangu. Ilikuwa tu out of, I don't know what to say it, like ilikuwa ya jirani. So ikaanzanga kukuja kwetu. Kuja sasa ilikuwa paka pia. Tukazoeana, nikaa tulibond na hiyo paka, tuka create ka relationship. So kama siko inajua, like itakuja tu siku moja na ita notice, ah, Cynthia yuko, haita show up tena. But kama niko, like hadi neighbor sasa hakuwa anatafuta paka yake. So ni kama ikakuwa sasa ni yangu. So ilikuwa inakuja, tunakaa, like itakuja hata nikilala, itakuja ikuja kwa bed. So ikakuwa mimi nikidoze niko sawa ikiwa hapo. We, but my mama akiipata ilikuwa vita. And then alikuwa anaichukia. And then for some awkward reason, like should be so mean.
Akwish.
Oh, toa hii pepo hapa, sijui nini, sijui nini. Like anaigo, when you tunasema brother yako alikuwa anaigonga, like alikuwa tu anaigonga gonga, anaifukuza. Eti wewe utapata asthma, oh sijui wacha kulala na paka, oh sijui nini.
Yeah, I know.
And I was like, okay, why are you so heartless?
It's just a cat.
Like it's just a cat. So with time tukazoeana na hiyo paka, like ai hadi na sasa hata umesema hivyo nikakumbuka. Tulipendana na hiyo paka hadi ikakula nyama kilo 1 ya akuishi.
Ikamaliza.
Haikumaliza basi, sasa imeshakula kula imeguzaguza, alafu sasa hata sijui, but ilibakisha nyama zile hata huwezi kula, like asingejaa kwa hii pal. We, and the fact that sikukasirika, nikachukua ka pocket money kangu nikaenda nikanunua nyama nyingine, nikajua this is special, match made in heaven.
God.
Lakini with time aki my mom walikaa tu wakichapa wakaifukuza hadi sasa ikakuwa unajua sasa imekaa kwetu for so long, haiendangi kwa jirani, haiendangi kwao.
Wow.
So venye alianza kuifukuza ikakuliwa na zile mapaka zingine za kichaka, sasa it died.
Oh.
It's such a sad story.
So bad. Sorry.
First phone, first cell phone.
Wait.
Your first phone.
Wow. My first phone
How old were you for?
ilikuwa 22.
Your first phone in life. In life. You are, I'm shocked. Sijaijua.
Mapema ama late?
Late msee, umemature excess 20
12.
Ah, 2012. Ah, nilikuwa fikiri nimesikia kama umesema 2020. Ah, 2012 is okay.
2012.
Ah, 2012 is good.
2012. It was akatiny, kalikuwa kanatoshana hivi.
Mapema. Kama kale kajana.
Kalikuwa kanatoshana hivi. Alafu kalikuwa kana ka calculator, kalikuwa kanaitwa Vodafone.
Ah, nikajua.
The screen ilikuwa inatoshana na SIM card. Like tiny tiny. Ah, nilinunuliwa hiyo nini, hiyo phone, nilikuwa nimetravel to my sister's place in Mombasa. So nikirudi nilirudi peke yangu, so singerudi bila phone because of communication, umefika wapi, nini.
Oh, umefika wapi? Yeah.
So I got aka phone, kalikuwa kadogo, alafu nilikuwa so excited, niko na simu, nilikuwa naenda nayo mpaka shule.
Sasa ulikuwa unaongea na kina nani? Apart from mom, dad.
Hata sijui
Ulikuwa hata na contacts?
za kina nani sasa, but nakumbuka nilikuwa nabeba hadi shule Raima, like naenda nako kabag.
Yeah.
It was so tiny. Alafu sikuwa nakatumia, so hata sijui nilikuwa naenda nako kanini.
Oh. Mi my first phone nilikuwa ndio tu nilikuwa nimemaliza class 8. And then nakumbuka ilikuwa hustle kubaiwa simu.
Eh, we kwanza my mom.
Hey, hey. You had to give reasons. Ni ya nini? Unaongea na nani? Kwa nini? Mnaambiana nini? Like, what? Because I remember at your age, like ni nini unaongea na nani?
At your age.
But eventually I got it. Na ilikuwa Samsung, what? Ilikuwa Samsung. I'm not even naweza kumbuka, but ilikuwa ka QWERTY keypad, and then if I'm not wrong ilikuwa Samsung E22, if I'm not wrong. Kitu kaa hiyo. But ilikuwa zile make za BlackBerry or something.
Basi.
Ilikuwa hizo, and then it was a grey one. And then coincidentally ka happen venye nimeenda shule form 1, three quarter of my class tuko na the same phone. Like huyo ako na ka blue, huyo ako na ka red, mimi niko na ka grey, mwingine ako na ka black, mwingine ako na ka white. So nika ilikuwa 2012 bado.
Uniform.
So nika ilikuwa kasimu ka utoto hiyo generation.
Age.
So but it was nice. Also, like, I felt so nice. And then the in thing hiyo time ilikuwa hiyo QWERTY keypad. So ulikuwa una feel kama hauna hii keypad ya kawaida hii ya J K L, like unafinya tu J inaingia J, huendi kufinya K L L hivyo ku
I think the first phone niliona inakaa hivyo was my brother's.
eh.
Alikuwa na kasimu. Sijui kalikuwa kanokia, sijui kalikuwa ka what.
So me I think nikiinsist ukiulizwa na mzazi like sasa juu unataka kununuliwa simu unataka phone gani? Nilikuwa so sitaki simu nyingine kama si QWERTY keypad. Like nilikuwa nataka QWERTY keypad.
Wewe. Rich kids.
Si rich kid my friend, ni ile tu sasa si at least umeperform perform sasa unaulizwa na mzazi sasa unataka nini juu umeperform unaenda form 1 unataka nini? Ikuwe ni gift ya kuperform, gift ya Christmas, gift ya New Year, ya birthday, put it all together, nataka simu ya QWERTY keypad. And as a sweet mom, my mom honored that kawish na akanibuyia ka QWERTY keypad.
Okay.
So nilikuwa najifeel, nilikuwa nasikia vizuri.
Kwa nasikia on top of the world.
The world.
Hey, to the next one. The first day at school.
First day at school. Like ever. First day at school ever.
Yes, first day. Yeah, like yeah.
Unakumbuka moments yangu?
Hey, mi nakumbuka. Hey, I have a crazy cousin.
Ulilia?
No, wait. Me I went, mi hata sielewangi, but naonanga kama nilienda shule before my age. Kuna cousin yangu alikuwa anatoroka shule.
Oh, uh-huh.
So, alafu alikuwa anakaa kwa shosho. So ilikuwa ile design, wewe Teri enda shule, mkaenda ule cousin yako atulie asome. Unaelewa?
Oh, wow. So unatumiwa kusaidia mwingine.
Kusaidia mwingine asome.
Ah, tough.
So nakumbuka ilikuwa ushago ushago like alafu mi I don't do porridge.
African parents.
So ilikuwa inafika saa 4. Mimi uji, alafu haina sukari. Mimi
Saa ngapi?
I remember tulikuwa tunatoka na dirisha like mimi tunatoroka shule tunaenda home.
Ah. Mnatoka mnaenda wapi? Kwani hiyo dirisha yenu, dirisha side ya ndani ni shule, side ya nje ni outside shule?
Hapana, like asa unajua tukitoke na huko kwa fence, like haikuwa na fence well up, unaelewa?
Oh, let me understand.
So tukitokea na huko we will maneuver tuende wewe tutoke nje ya shule.
Like there's a way to go home.
Sasa kitu inajiulizanga tulikuwa tunabeba vitabu ama hatuko, hiyo kitu sikumbukangi vizuri.
Kumbukangi?
But now I came to go to a school formally, like vizuri sasa. Like nilipelekwa shule. Nakumbuka hiyo siku nililia. Like I used to go to the headmistress's office naambia call my mom. Mama aliniambia atarudi.
Mama aliniambia anaenda anakuja.
So mpigie.
Pigia hiyo siku sikusoma by the way.
The first day.
Like call my mom, like pigia mama yangu simu.
Kai.
Call my mom. Na alafu my mom used to have a tiny supermarket, so tulikuwa tunapitia hapo. So mimi siwezi pitishwa hapo. Mimi sikuwa naelewa vile napitishwa hapa, my mom ako nanipeleka home.
Oh.
How?
How understand.
Like hapana, mimi nataka kuacha.
Mlikuwa na school bus?
Eh.
Oh.
Alafu sasa kwa school bus haungeshuka kama haujakujiwa. Unaelewa?
Oh.
So nilikuwa like nyinyi niekeni chini, mimi najua huku.
Unajua kwenu.
Unaelewa? Alafu nikatao.
Nipeleke.
Hey.
Oh.
Eh. But I think I have the best experience.
Maybe my first time, I don't think naweza kumbuka the entire day at school, but one thing I knew for sure, what was interesting for me ni the school was pretty close to my home. Like nikiwa shule kuna kango ningesimama nione, pale ni kwetu. Like nilikuwa naonyesha watu like pale ni home kwetu. Like I could literally walk from home to school. So, and then also the most interesting part was my best friend pia back then alikuwa chali, alikuwa anaitwa Collins. Me na Collins at home ni literal neighbors. Like the friend I'll go to play with ni Collins. So kwenda shule first day napata Collins is here. So siku feel sad.
Hello.
Hello bestie. So siku feel sad. And then pia he was like even now we are friends and we are still fond of each other, like hey, niaje bish, like niaje homie, niaje niaje hivyo. So it was fun to have him as my classmate, but even more interesting facts, alikuwa anakaa tu mbele yangu. So if I, like I could easily reach, unaona? So ilikuwa fun. But kitu nilifind very awkward from my first day in school, watoto walikuwa wanatapika sana. Sijai sahau na hiyo kitu. It was so weird.
Juu ya kulia ama?
Like I think ni sababu ya kulia because kids cried a lot, but me vitu memorable nakumbukanga about my first day in school. I remember my mom taking me to school, and then kitu iliniuma peke yake ni eti my mom took me to the same school yenye sister yangu alikuwa, but after amemtoa. Understand? Like sister yangu amechenjiwa shule jana, alafu mimi leo ndo napelekwa. So nilikuwa nashangaa, ai mom, mbona sasa unanipeleka shule yenye umetoa sister yangu?
What are these?
Sasa sijui anything, I don't know anyone, but like nilikuwa na feel ai mom, like ningetaka unaona kale ka feeling ka ai sasa niko huku nafikiria nitafurahia niko na sister yangu, lakini kumbe hayuko. And then she didn't tell me.
Alone, alone.
Nilifika shule natafuta sister yangu, alafu naambiwa alienda, alafu alipelekwa boarding school. So nikienda home ndo nashangaa, ay, Vera ako, eti Vera ako shule wapi? Alienda huko kula. Ai, unajua Vera analala shule kama wale wengine niliona wakilala shule, because kalikuwa ka boarding school kadogo. So with time, two things for sure nakumbukaga. I remember my mom holding my hand tukiingia shule. I didn't cry because Collins was there. Niliona nikaona Collins and I was like, ah, best friend is here. We can suffer together. Liliana the whole day. Second thing, kids vomited. Like what? Nilikuwa tu nakaa hivi nasikia "Ugh," mbele. Ni nini huku?
Unashangaa form.
Sasa naona hao watoto watanitapikia. Sasa tulikuwa tunaangaliana tu na hata ni Collins alitapika hata yeye. Alitapika hata yeye.
Juu ya hiyo kuona watu wakitapika.
Hiyo kuona watu wakitapika, like yule msee akiona watu wako ish ish hata na feel hivyo. So jioni nikienda home, mother anakuja namwambia, we huku watu wanatapikanga. Si kutapika mimi, ona venye niko msafi. I remember telling her that, but it was interesting either way. So it wasn't like a bad day for me. First time drinking alcohol.
We,
Your transition from being a kid to 0 to 100.
mi naweza kumbuka hata kweli.
Yangu ni exciting, I think nataka kushare tu.
You go first because I even can't remember.
Yangu, my first time drinking alcohol. Drinking, okay, sikumbuki the first time nilitaste test alcohol, but I remember first time taking alcohol na nikalewa. And the most awkward part is I didn't know I was drunk until I was sober. Like I hit yo, I that was not me.
What were those?
What are those? Like where I did that. Also again, this was around after high school. Had a boyfriend. Hey, what is that? The same person.
Boyfriend.
Hey. Sasa tumeenda kitu ilikuwa funny, tulikuwa naye sasa Meru Town. Akaniambia aje, like sasa si tunaenda home sasa like kwa like home kwetu na kwa hakukuwa mbali, but sasa tuko tao like Meru Town, sasa tunaenda home sasa like shags shags, you understand? Sasa tumepanda tunaenda kupanda mata, akaniambia tupitie super Like nikubuyie kitu, like me, I think I wanted chocolate or I wanted a snack, nakumbuka. Nikamwambia sawa. Tukaingia super Nakumatt pale Meru Town. Mi remember, never sitaisahau. Na sijui mbona tulienda Nakumatt. Ilikuwa Nakumatt? I think so. Sijui mbona tulienda Nakumatt. Either ilikuwa Nakumatt ama ilikuwa Uchumi. Hata sikumbuki super gani, but nakumbuka tuliingia super. Akanichukulia chocolate. Alafu kidogo kidogo tuko ile party ya liquor store. I think alichukua either Black Ice, kagwarana ama alinichukulia kasida, but nakumbuka kalikuwa kakana. Hata hakuchukua mingi, alichukua tu moja yake, moja yangu. Me being the innocent girl that I was so naive.
Messed up.
Sikuwa nisha interact na pombe eti nimalize sip mbili za pombe. Nikakunywa kani yote very fast before hata tupande matatu tuende home. Tukaketi back seat. Sasa kawaida being mtu ameishi kupanda mat, I had had those experiences, umepanda mat na kuna mtu amelewa kwa matatu. Nakumbukaga like ukipanda matatu na kuna mtu amelewa, they make noise, wanasumbua, it's uncomfortable, like wanasumbua conductor, wanapiga kelele, wanataka kushukishwa na hata wajui wanashukishwa wapi.
So uncomfortable.
Wanasumbua, like wananuka pombe hivyo. So nikaanza kukua paranoid. Oh my God, today I'm the drunk person kwa matatu.
That weird person.
That weird person. Sasa I'm checking myself. Alafu unajua tumeketi backseat. So naona in my head naona ni kama kila mtu akisikia nikiongea anajua ule dem ni mlevi. So watu wataturn nyuma kuona huyo dem. So unajua sitaki watu wanione. So tumekaa nyuma na my boyfriend. We ako nikaja nikakutoka tao kufika kwetu sasa ni kama 1 hour hivi. So tumeingia tu. We kichwa yangu sasa ikaanza kuniambia actually we have to control our behaviors because tumekunywa. So naona hata yeye amelewa. Lakini in my head najiambia, ai, yeye ndo amelewa kuniliko. Si mi at least na reason hatufai kumisbehave, so mi niko sober. So naona yeye ndo amelewa. We wacha chali yangu sasa aanze kuniongelesha. Nilikuwa nasema mwambie hata ataongea kwa sauti. Anasema tu ananiongelesha ama ananiambia tu kitu. Anaongea kitu namwambia I will never forget. I got this. Aki, honestly, pombe si supu. Usikunywe pombe if you're not 18. I think nilikuwa 16 ama nilikuwa it's pombe ni mbaya.
Hata namwambia
We, sasa susikie ananiambia Cindy, shh, shh, una shout na whisper. Sasa hadi watu wako mbele wakaanza sasa si mimi najaribu kutoget ku create attention. Anashangaa naye anasema sasa wote wanatuangalia. Ananiambia wacha kusema hivyo.
wow.
Shh, nimesikia. Wacha kuongea. Nasikia ni kama ana shout, nasikia kama speakers kwa masikio zangu.
Oh God.
Moment of silence. Hey, that was so embarrassing. Nasikia ni kama ana shout.
Let me sip to that.
To make matters worse, hivyo sasa. Alafu sasa unajua he's older than me. Natumia like 5 years by the way. So sikumbuki huyu ni mtu akona experience ya pombe. Mi naona ni kama si wote tuna experience pombe at that time. We wacha aanze kukasirika. Ananiambia wacha ujinga, shh, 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 wacha kujaa. We akiangalia nje anamwambia usiangalie huko nje.
Sasa hata unaongea na whispers.
Naongea na whispers. Ananiuliza ni nini shida? Hata anashindwa. Alafu unajua yeye hajajua kama nimelewa. So anashtuka mbona tuna whisper. And mind you, all through nimekaa kwa kaka kiti katikati, yeye amekaa hapo kwa dirisha. So alafu for some awkward reason nilikuwa na feel nikiangalia nje, venye unaangalia nje gari ikimove, naona kama nitatapika. So akiangalia nje anamwambia niangalie. Niangalie. Naona kama yeye akiangalia atatapika. Na mimi naona nikiangalia tutatapika. So tusiangalie nje na tusiongee because tutasumbua watu kwa matatu. We should behave, we are the drunk people.
Wako na nguvu, wako na nguvu.
Akajua sasa hiki kimeelewa, hakuniongelesha. Wacha tushuke. Alinifanya hivi. Unataka nimeniaibisha. I think when alinifinya hivi tukishuka hiyo mat, nikakuwa sober. Ikanihit. Oh my God. Na kama kuna mtu ananijua kwa hiyo matatu ameona nikibehave hivyo. Wacha nikwambie, huyo chali hata ungemwambia nipe pombe tena. Never ever.
Hata mimi siwezi Hata mimi I cannot.
Nilimwaibisha wewe. Ananiambia tushuke. Shh, shh. Hata kushuka ilikuwa shida. Ananiambia tushuke, namwambia hatujafika. Hatujafika, relax, tutajua. Like me in my head najua tukifika gari itasimama. Kumbe gari inaendelea. Hey, nilisumbua but Bete pombe si supu and
We, unapaswa kumnunulia kamzinga hivi.
abete tukipatana nitamsort mzinga but shout out.
Mabish.
Lakini bedhe alinifinya hivi akaniambia bedhe tulishika tu mat before tutembee tembee because of course kuja kukua mbali. Ananiambia wewe unajua vile umeniaibisha kwa hiyo matatu, una behave aje mbele ya watu?
Sasa mko kuna watu kwa barabara wanaona
Ndio ikani hit. But sasa hata haikuni hit kwa sababu ndio ikani hit. Oh God. Bedhe nimekuwa nikifanya. Hiyo journey iliisha kama sijakuwa sober all through, like surprisingly.
ish, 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 ish.
Niki Next question.
The next one ni first best friend.
First best friend.
Yeah.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Uh-huh. My first best friend experience. Ah, Collins.
Mm. Kolo.
Kolo. Ah, best friend for life. Ah, he was my first best friend for sure. Yeah, still he's my friend by the way. Like nule mse you ni feel like you ni check na napenda hivyo like my best. The same way we don't have to talk daily but najua our relationship is intact.
I got your back.
So yeah, he was my best friend to date.
Haya. Wangu alikuwa anaitwa Shelmis. I can't forget, alikuwa anaitwa Shelmis Njiru.
Mm.
Shelmis Nyawira Njiru.
Mm.
Shelmis tulikutana na yeye after hiyo first school nilipelekwa shule ingine.
Mm.
So we met there.
Oh.
Siwezi, I can't remember kama I had a best friend back then nilikuwa first time at school, but Shelmis tulisoma na yeye hadi class 4 na shule ilifungwa apparently hiyo time, so tuka separate ways.
Mm. Mm.
But I remember tukiwa class 4 ama class 3 tulikuwa tunaenda tuition.
Oh. Mm.
Mimi sasa si nimenunu, niko like naambia madhe mimi siwezi kunywa chai baridi. Nataka flask, nataka.
Mm.
Kanunua ka flask.
Teri ulikuwa na soft life. Oh, ulikuwa na
Nikanunulia ka flask kadogo, sitaisahau, kalikuwa hiyo case cover yake ni dollar sign, yeah, like but kalikuwa kadogo sana, kalikuwa ka one cup.
Bobi mapesa. Uh-huh.
Tumeenda, niko na chai yangu, sinajua break time chai nini.
Mm.
Mi nimetoka kidogo kidogo, nimeenda nimecheza, nimerudi class, Shelby amevunja flask yangu, niko na chai.
Mm. Best friend ameku heartbreak.
Ubeshte uliisha, nikamwambia sister, I just need a new flask.
Tuachane. Kabut.
And then I remember the mom was a teacher hapo.
Ah, complicated relationship.
Like, to your mother, tell her I need a flask. I can't come tomorrow without a flask.
Ulinunuliwa?
Hapana, sasa mamake tu alikuja, si alielewa ni mtoto niko nayo, so akaniambia niende niseme home imevunjika.
Oh.
Mama enda uambie mom ilivunjika na ulivunjiwa.
Oh, mama akisema inunuliwe.
Mama akisema inunuliwe kuja uniambie nitakununulia. But my mom was like, ah, it's okay, nini nini. But I was like, so you know me, like sasa kwa nini hajaninunulia na ni yeye amevunja?
Mm. Mm.
Like, but ilipass tu na tukaendelea na ubeshte na nikasahau hiyo story.
That's nice.
And mind you, after your class 4, imagine tumemeet last year March.
Wow.
She's a nurse.
Yes, guy.
Tumemeet, niko attachment, akiwa attachment.
Wow. Oh, that's nice.
Yeah.
That's cute.
Very nice.
Okay. First movie you remember watching. First movie you remember watching.
I remember tukiwa wadogo, my dad bought e DVD set. You know, ako ka stuff, ma speakers, sijui.
Mm.
And then we used to watch ma nini za Nigeria, like hizo mavitu za Nigeria, ma movies, ama hizi zinaletwa kwa Afro Cinema hizo.
Mm. Mshuma. Afro cinema. Mm.
We used to watch a lot of those. Na the ile ingine ilikuwa inaitwa Bushman. Kuna kimtu kilikuwa.
Eh, eh.
So name hii nilikuwa ni watch.
Monday to Monday. Kai.
Kitu kilikuwa inanijaza, alafu vile mabushman they didn't have clothes, they, you know. Alafu hiki kitu
I understand.
ilikuwa inanijaza. Those are the first
First movie I remember watching. Okay, mi naweza sema nakumbuka nikiwatch watch tu vitu nikiwa mdogo, but really siwezi sema like naweza tell hata nini nilikuwa na watch nikiwa mdogo hiyo time. So for me I think the first time niliwatch movie nikafeel nimewatch movie nilikuwa I think tena form one. Si ati sikuwa nimewatch movies but that's yenye na feel sasa nimepata the content in it na nimeelewa like sasa this is a movie.
Kupata the content in it, kuelewa.
Nilienda kwa my aunt. But sasa huyu aunt si ati ni sister ya mamangu, ni in-law. Like ameolewa na uncle yangu. And then sasa nikaenda kuvisit kwake. Like she had just gotten a kid. Sasa nile she's staying at home ananurse mtoto hiyo time. Alikuwa anakaa Kahawa West. Nikaenda huko. Akaniambiaje, wacha to watch movie. Like I think yeye alikuwa anaweka tu for her own fun, but in the context of it akasema, Cindy, hata wewe it's age appropriate, unaweza watch. Ah, mimi nikachukua nikaget kwa sisi nikachukua kiti kama hiyo, tukakaa chini tukaanza akaeka movie. Me I think the reason why hiyo kitu ilinishika ni sababu nilikuwa na adolescence, na sikuwa nime experience love. So I think that's hiyo kitu ilinishika hivyo. Hiyo movie ilikuwa inaitwa I'm in Love with a Church Girl. Alafu kitu ilinibamba na hiyo movie ni I'm in Love with a Church Girl, lakini main character ni Ja Rule. So niko like church, Ja Rule.
Church girl. Church girl.
Haiendani. So nikakuwa curious. So tukawatch, wacha nikwambie. Shule, kanisa, wapi, family, nilikuwa nikiambia watu, watch I'm in Love with a Church Girl. Watch I'm in Love with a Church Girl. Watch I'm in Love. So for me, it can create that mentality in my head that mtu anafaa kuwa na chali bad boy, alafu kuweka like ikanipea mentality like that's a perfect like love story, like when you're a good girl and then you have like a bad boy, like sababu Ja Rule alikuwa mzee wa madrugs, like alikuwa na mado, and then sasa like anaziget like illegally, like alikuwa anafanya illegal business, then akachak aka clean his money, so amerefer kwa good person, and then aka fall in love na demu wa church.
Bad boy.
So my mentality was, when you're a good girl you can date a bad boy na mchange. Sababu movie ilisha Ja Rule akiwa church. So in my head I knew if you date a bad boy, love is strong enough to change him.
Wait, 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 wait.
Akuwe a good. So that's why nilikuwa na hiyo like ika stick in my head.
Don't make a mistake.
But now, please love your life.
Do not. Aro. Please.
First, hebu soma ingine.
First job. First job. First job.
First job like yenye ulilipwa do mshahara.
It was madness, craziness. Yeah, I think I was first employed after high school. 2019, 20, 19, got 2019. So I apparently happened, it's a sad story though, happened to get employed by my sister. So alafu, sikuwa na experience ya biashara and stuff. So apparently I did do well. I failed my part as her work. Na the first salary,
As her employee.
nikikumbuka the first salary alinilipa ilikuwa 5K. Na by the time nililipa hiyo 5K, huyo dem alikuwa hapo ameajiriwa, alikuwa amepoteza do. But I didn't want my sister to know. So nililipa mshahara, nikaweka pesa kwa kazi tu tufunike.
Boy.
So I didn't.
You're a good girl.
But then it's like
So it's like my first job. I can me and my mom, drama. But it's interesting, by the way. My first job, niliwork kwa movie shop. And my mom was like, unaenda kutafuta kazi ya nini? Ni nini hauna? Unalipa bills gani? Eh? He? What are you doing? She was against it. So niliwork for one week. So hata sikupata mshahara. Niliwork.
ukarudi home.
Alafu Jackie Gwen alikuwa colleague wangu after high school. So actually no, it wasn't one week. It was either 2 weeks hivi nilikuwa Meru Town.
Meru.
Alafu nakumbuka tulikuwa tunawork hadi Sunday. Ni movie shop lakini yake tunatoka hapo saa 2 huko.
Ilikuwa busy.
Ilikuwa busy. Alafu niliekangwa Makutano Complex. And then Jackie alikuwa I think branch ya Tao. So alikuwa anani guide all through. Alafu sasa mimi like ilikuwa weird kwa sababu Jackie kwao ni Makutano. Na mimi kwenye nakaa Meru Town nina huko Tao. So naona nikaa tuna criss cross.
Mnakosa ku
So like haiko like Jackie would, okay, si kwa but nilikuwa na feel Jackie would be easier akikaa Makutano Complex na mimi nikae Tao.
Makutano.
Because now I have to take a taxi nikuje all the way to Makutano. Na yeye Jackie anaenda all the way to Tao.
Na Jackie has to travel all the way and back.
So ilikuwa confusing at the same time.
Yo.
Alafu pia nilikuwa na feel weird kuwork on a Sunday. Like I didn't know. Like I used to think movie shop itakuwa job fun, but it can hit it. Kumbe ikuangi jokes. Kuna the business Serious part of it. So my first job, I actually didn't get a salary from it because sikumaliza mwezi. My mom was like, "Ah, hapana."
Fanya job juu ya akuish.
For a first job, I feel like that's too demanding. Plus hizo hours pia, they were a little too much. Like nikuwa job by 7 ama ni 7 ama ni 8. Alafu tena nitoke job 8 usiku.
Sure.
Hapana. So she didn't feel like it was right for me.
So uli resign formally ama you're
Hata siku resign formally. Millennials, my friend. Ah, mi sikuji kesho. Hivyo ndo kuliendaga. Na hata siku discuss tena.
Like uli disappear tu like sikuji kesho na kutoka kesho ukaacha.
Nilidisappear tu. 'Cause hata sikuwa najua the right, like I didn't know the right way. And then I feel my mom hata hawezi ni guide the right way because hata yeye ana feel you should not be nini, you should not be coming to nini, to work. Unaelewa? So akai disqualify tu hivyo. Nafaa kusoma next.
Sure.
My first. Za, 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 za.
Tara.
Sasa sijui nichukue gani between these two. Acha nianze na moja ndo tuende.
Tricky ones.
Nianze na number 5 alafu niende number 8. Zifuatane ndo zi make sense.
Never.
First time having sex.
Tara. Hello.
Hi. Me, if there's one word naweza sema about that entire experience is I would have waited. Like there's nothing, like I don't have, hata sina words za kusema. I could have done without it.
Sure, me too. If nilijua it wasn't a good experience. So personally. That's
Ile tu ya sasa nimedu. Okay, si sasa nimedu, nilikuwa like, surely, like really,
yeah. What are these?
what are these?
Ah,
Like, so honestly, if there's something I have to say about that, curiosity kills the cat.
what are these?
And let me tell you, as the cat at that point, I died. Because me, I feel
You died.
I died as the cat. Like nile curiosity kills the cat. Like nile moment ya sasa nilikuwa nakimbia wapi?
Yeah.
You know, like there was no pride in it. Naweza sema tu, okay, I won't say regret. Nile tu nilikuwa tu, because I learned like kukimbilia vitu zingine bidii is useless.
Yeah, it makes sense.
I make sense. So if I would tell a younger me, if there's an advice I'd give a younger me, ni ile tu like, ah, relax.
Yeah.
Hii kitu by the way, ah, haiendi mahali, like tulia, like give it time, like hata get to know what you're getting into.
Yeah, manze. I oh no.
So like relax.
Yeah.
Jua hata hii ni nini unaenda ku experience kwanza, so relax, like coolly down.
Next ni pregnancy scare. Whoa. Whoa.
First
Whoa.
sips alcohol.
Let's see to that.
Let the sip in.
Manze.
Hii ni maji, si yako.
Mi kwani wewe unakunywa yako?
Maji. Sprite.
Holy light.
Sprite.
Kafreshi barida.
Fresh baridi. First pregnancy scare. Hebu sema yako.
Sababu mi huogopa tu like
First pregnancy scare unaogopa kwani kuna pregnancy scare kila time?
naogopanga ku get pregnant. Like the thought of it, the thought of
Fuck, flabbergasted.
Kaput.
Kaput.
Like what? I sijui. Hata I lack words to explain, but well, kitu ilifanya nikapata hiyo the first,
Okay, no, I think tuambie tu how you felt like from that first pregnancy scare.
like nilifeel too, it's too much. Like
You can make everything useless. Like this, like nilikuwa nafanya sasa ni nini?
manze. No, mm-mm. Acha tu niseme hivyo tu like
Hata mimi, I think for me naweza sema my first pregnancy scare ni ile tu sasa. Siku, I don't think nishaikuwa nishaipata stress. I think that was my first stress.
trauma.
Trauma. Nilikaa hivi sasa nikaanza kujiuliza, surely. Surely.
Mm-mm.
Eh? Mi hata nadhani nilipata pregnancy scare. Eh?
Mm.
Before hata ni have sex. Nasema hivyo.
Mi hata kitu nipea headache sana. Una imagine when it's that time of the month, eh?
You're craving left, right, center.
Center, confusion.
Hey, like yani unaamka unasikia yani unakula hata kitu hauwezi nunua like sasa na mimba like
Leo okay. Kikuja.
hata tu ni crave once in a month.
So for me, what happened, my first, like me, sometimes me jiangalia hivi niko like, oh God, like nimegrow from a very naive girl. Because I remember nilipata my first pregnancy scare before hata nijue what is sex. Like I think I just kissed a boy, ama I think I kissed a boy, ama we made out and then I couldn't sleep. Nilirudi sasa nikijua tu mimba.
Mimba kwisha.
Niko na mimba. Ni hivyo kusha akush grandmother. Vera auntie.
Angekunyonga.
Nikajua my mom na vile alikuwa mse wa easy my friend, nikajua kusha mimi.
Kuomoe.
So nilikuwa tu nimepanic. Nilikuwa najiambia Mungu aki tu nione tu menses zangu aki. And let me tell you, me and a boy talking, impossible. Impossible.
Tapata ball.
'Cause when nilikuwa naona guy, zilikuja nikamwambia Mungu Baba Yesu wangu asante, sijaiamini hii kitu. Kai, I was so freaking scared.
You see that meme yenye mtu akikunywa sana is like we anapika kwa chini is like we Mungu tu nisaidie leo like
Yeah. This time I will never do this again.
so it's like that manze acha ninyeshe huu this month tena.
Unaambianga God, hii kitu sifanyi tena. Never. God, mi na wewe till the end. Hii kitu sirudi. So yeah, I think that for me was my first pregnancy scare. For me ilikuwa tu naive because
So no thought.
what is, what is, what is, what is. So yeah.
Which one?
First crush.
First time. Nilikuwa mdogo, nilikuwa na ujinga yani.
Of course.
Lakini na kitu nakumbukanga aliwahi ninunulia maua. Nilikuwa mdogo. Mi sijui
Maua. Maua. Hebu umekuwa baby girl for Wow, maisha yako ni soft life. Ulikuwa na flask ukiwa mdogo. Maua. Sijui.
Alinibaianga maua.
Maua ya kweli.
Like plastic, like plastic.
Flowers. Must be nice.
Hiyo ndio kitu tu nakumbukanga na nakumbukanga tu. But I don't believe in crushes juu. Huwa ina fade tu. Like, utakuwa na crush, like, tea tunadu like tea like
Me, my first crush, funny bit, ilikuwa aki usijudge. My first crush is ilikuwa sikukuwa na experience na maboy sana. The only boyfriend I had, Collins tena. So hata by the time napata crush tulikuwa class 2, nikacrushia Collins bado. Yeah, but we maneuvered like through it, like, hey, we're just friends, nini nini hivyo. Cause I feel ni kama hata alikuwa in the same space. Cause sasa ilikuwa like ananifanyia fanyia tu vitu hadi niko, ah God, like what are these?
Bari.
Na ningoja tukienda home, tukienda shule, tunarudi pamoja. Like familiarity pia, you understand? So I think ilikuwa tu nilikuwa territorial, like Collins is mine and mine alone. I see you near my Collins. Huh? See the Roth Rock. But then I think so as you grow unajua, ah, msi tu ni beshte yangu.
Beshte tu.
Kuna kitu kingine. Ni kazi zimeisha. First time fighting.
Oh, hey. Wait. First time fight. I don't know if ilikuwa first time after. Kuna time tulifight, unakumbuka?
Mimi na
Like see, we fought someone. We fought someone. Like we fought someone, but sasa sikumbukangi which one came before the other.
We fought someone. Hiyo nayo. Okay. Shh, hata sijui. But I survived it.
Lakini sasa ni kufight physical ama ni verbal. You know,
Physical, physical, physical. Tuseme physical.
let me see the one that I remember.
Physical, physical.
Mimi nimechapa mtu.
But ngoja, what is fighting? Fighting si ni physical ama ni kufightia mdomo?
Unajua kuna ile kurushiana maneno pia.
No, me I want like tuseme physical sasa.
The one that I really
But hiyo ya shule ilikuwa physical. Hapana, haikuget physical, but ilikuwa ni vile tu ilikuwa intense, like it was and then the fact that tulikuwa watu wawili against, bado walikuwa wawili.
ilikuwa verbal. Hey, lakini ilikuwa vita. Hey.
Bado walikuwa wawili, but mmoja akahepa wenye situation ili get tricky.
Uwe.
Akaona hapa sasa, Hata tuweza.
Hapa tuweza.
Sasa ikabaki me and my best friend against the world.
Sorry for another day. So, mi nakumbukanga nilitoka shule, I guess, ama nilikuwa nimetoka wapi? I guess. Nimetoka shule tu ni holiday, nimeenda. My mom alikuwa ameweka kaduka mahali stuff, akaeka my aunt hapo. So nikakuja kujua huyu auntie yangu anakaa na cousin yangu. No, cousin yangu ana disrespect my mom.
Oh.
Hey!
Mkafight.
Kwa nawaka hivi. Nilimchapa,
Tasira toko ni baba though.
like nilimchapa, alisaidiwa juu alipotea. Alafu nakumbuka ni mimi na cousin yangu mwingine mwanaume tulikuwa na grudge na yeye.
From cinema continues shortly.
But so cousin yangu alikuwa mature, alikuwa haizi nifight. Alikimbia, nilimchapa papa, akakimbia kwa neighbor.
Lakini wewe, what immaturity.
So kukimbia kwa neighbor alipata huyo mwanaume wa huko kwa neighbor amekaa hapo nje. Sasa alienda akajificha nyuma ya neighbor. Unaona? So singemfikia. Lakini ningemshika sasa. Lakini nilimchapa.
Me, my first fight ilikuwa shule na tulikuwa wadogo. But kitu mi nashangaanga, like one thing about my first fight ni eti ilikuwa funny, serious, but pia ilikuwa na impact because ilikuwa like at that time ni ile kitu nilifeel, manze hii imetetemesha, like imeweza, like tulifight ika involve shule, wazazi, like it was intense.
Hey, imeweza.
I remember ni ile unakumbuka shule mkicheza cha mama cha baba? So si mlikuwa mnaokota mamikebe manini, zilikuwaga hivyo shule, mnaokota mamikebe manini.
Eh.
So kuna ile your group of friends mnachezanga na wao cha mama cha baba, and then kuna wale wengine wanachezanga na yao cha mama yao cha baba yao. But sasa I think for us tulikuwa tumecheza so many times that I knew kwa ile group Terry ndo anakwanga mama, na mimi sasa in my group I was known Cindy ndo mama. So hata tukienda break ni ile tunajua tunachezeanga aka ka spot. So kwa ka spot kitu. So in my ka school there was a place kwa field ilikuwa na avocado tree. So avocado tree ilikuwa na kanopi kikubwa. So hapo chini kuna kashade. So hiyo place kawaida kukinyesha ilikuwa inachota maji. So during the rainy season hatungechezea hapo. But sasa during the dry season kuko perfect, kuna tunyasi like, alafu iko karibu na kafence kashamba. So kama kumepandwa tumaindi tu beans, mnareach mnang'oa uto tumaindi tu beans. So kalikuwa ka spot kazuri kenye watu walikuwa wanafightia kuchezea hapo. So with time me and my group yenye tulikuwa tunacheza na wao tukachezea hapo hadi ikakuwa kina Cindy ndo chezea hapo.
Ndo tunachezeanga hapo.
And then ika happen, Maureen, nakuonanga ukicomment hapo kwa video zangu. Tuniwe tulifight na wewe. Wacha sasa nikuchekeshe. Maureen naye na mabeshte zake walikuwa wanachezea just opposite us the other side. So ika happen one day tumepata kicontainer. Nikawa si nilikuwa kwa dustbin kutafuta hizo macontainer ndio mzitumie kama sufuria ama bucket hivyo.
No.
So nikapata kichuma. So hiki kichuma nikaa kilikuwa kama hii book but kilikuwa metallic, but it was heavy and it was nice. So tukasema tutaitumia kama tray kwa cha mama yetu sasa. Nikaenda nikaificha kwa hiyo base yetu ya kuchezea. So tumeenda short break. Nilipata during short break. So nile unapatanga kitu during short break, unakimbia unaificha kwa base yenu alafu bell ina ring, so unakimbia class.
Class.
So long break mimi sikuwa nakunywanga uji. So najua nitatoka tu class niende nikacheze.
Kacheza.
Kumbe kabla nifike Maureen ashafika kwa base. Nikienda kutafuta tray yangu naona ikishainia huko kwa Maureen. Nikaenda nikapata Maureen. Maureen, hiyo tray ni yangu. Hapana, sijui ilitoa wapi. Maureen, hiyo tray ni yangu.
Yangu.
Hapana, Maureen alikuwa wale Maureen anakuanga mweupe. We, she's yellow. Mimi na nini?
Ulishika rangi.
Sugu. Ilishika rangi my friend. Wacha sasa Maureen aanze. Nikamwambia Maureen, sitakwambia tena. Alafu some awkward reasons sikuwa nakata tukucha. Nilikuwa na tukucha tule tu sharp hivyo. Maureen, leta tray yangu. Sikupei. Alafu Maureen walikuwa wale mademu unangiringiri minyo. Wacha Maureen aanza kuniambia unabo unabo una nilifanya Maureen tu hivi.
Unangingilia nini?
Wa.
Na makucha.
Wacha sasa ni notice venye nimeenda hivi makucha yangu imerudi na ngozi. Like nimemgwara ile proper. We Maureen kunotice hivyo. Acha nipandilia niume. Wacha tukokotane. Tukafight na mimi nikajua Maureen hutaniweza. Si alinishika tu hapa na mimi nilikuwa nafanya hivi. Nilikuwa nashika ngozi napita nayo hivi.
We teacher akakuja, watu watoto walikuwa wana scream, sasa watu wamefight. He, tukafight. Tukafight. Watu tulikuwa tunacheza nao wakaanza kucheza cha mama, wakarudi kwa class. Sisi badala turudi kwa class tukakujua na teacher tukapelekwa kwa ofisi. Wacha sasa tuchape. Ikakuwa sasa mimi ndo niliinitiate fight.
Disciplinary.
Sababu mimi ndo nilimgwara wa kwanza. But sasa nikamwambia but alikuwa na kitu yangu nataka kunipatia.
Mm.
Akaanza kunidansia eti mili mili minyoo sijui what what.
Miri, miri, yeah.
Ah! Wacha sasa tuchapwe na teacher. Tukarudi class. Cindy nimechapa, Maureen amechapa, tumeambiwa Maureen akanirudishia tray yangu by the way. Nakumbuka kama alinirudishia. Kidogo kidogo tukaambiwa tulikuwa tunacheza karibu na each other na tuapologize na hiyo story iishe. Sisi tumechapa tukarudi class. But all through Maureen kept crying because unajua anawasha na but I understand the situation because tulikuwa wadogo na inamwasha.
You know. Mm.
I think alifanywa first aid or something. Tukaenda home. Jioni tu nimekaa hivi kwetu, nasikia huko kwa gate. Naogopa kuambia mamangu nilichapwa shule because akuishi my friend akikupiga wo, unachapwa kwa nini shule? Umeenda kumisbehave shule? Sikuongea.
Shut up.
My mom kwa anakufungulia ni mama Maureen na Maureen na auntie ya Maureen wametukujia kwetu.
The whole family.
Leo nikajua si nilichapwa shule. Najua leo nalala imehangiwa pale juu kwa ceiling. Nilichapana shule nimeumiza mtoto wenyewe. Surprisingly, Akush alikuwa ashapata report nilikuwa nimefight shule before hata nifike home.
Mm. Hakuwa amekuuliza.
Na hakuwa ameniuliza. So my mom was like, hii story nilisikia venye tu alifight, like I think my class teacher told her or something like that, because I think my mom alikuwa anajulikana. Sasa akamwambia aje, nilisikia Cindy walifight. But the reason why hata sijamuuliza is because hii kitu ilihapenia shule, mimi sikukuwa kwa wakifight and the teacher handled it best way they could.
Mm.
Si what sisi ndio alichapwa na si walichapwa na hiyo story si waliambiana pole na ikaisha.
Alikuwa kwa ground. Mm.
The most I can do right now ni wa apologize. And the fact that aliumia, sasa sijui tutafanya aje, but honestly I'm sorry. Mama Maureen akaanza kuleta ile hapana, but mtoto wako anakwanga. My mom was like, please toka kwangu rudi kwako. Hiyo kesi iliisha. Na sichapi mtoto wangu tena because sasa hii story ilishaishia shule. So I don't see why tunafaa to drag outside school.
Out.
Like isifanye mimi na wewe tukosane because hizi ni fight za watoto.
Yeah.
Unajua mimi na Maureen hatukuongeleshana tena. Mimi na Maureen hatukuongeleshana tena because now imekuwa beef ya familia.
Family.
The only person mwenye alikuwa ananiongelesha ni auntie ya Maureen because alikuwa beshte ya mathe sana na hata mimi like nilikuwa naenda huko kwao. Hiyo sasa nili happen ikakuwa sasa relationship ya mama Maureen na mama yangu na sisi ikakuwa bruised, ikakuwa but apparently venye tumemaliza shule, na apata mama Maureen na mama yangu wanacheka.
Kaisha hivyo.
Maureen anakuja ananisalimia, niko like, oh, mambo sasa.
Alright.
But bado anakuanga na dwara langu. Sasa nashangaa kwani nilimgwara gani hiyo. We, it was intense.
Mm.
I think tumebakisha ya mwisho, si ndio? Hiyo number 15.
Number 15. No, number 9.
Oh, number 9, soma in. Tumalize na number 9. Tuanze so, soma 15.
Tumalize number 9. 15. So, any the first book you remember reading. Mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa na tu story books twingi.
Single.
Mm. Kina Goat Matata.
Hakuna yenye unakumbuka? Ah, Goat Matata and his friends. Ah, ni hiyo. It's that one. I think we all read that.
Na Greedy Hyena, kulikuwa na kitu kama hiyo. Kulikuwa na kitu kama hiyo.
Maybe. Shamba la wanyama.
Alafu kuna huyu alikuwa ametengenezwa na matope, sijui alikuwa anaitwa what, Akatope.
There are so many. Akatope. Hiyo story bado inafaa irudi kwa syllabus.
Eh, hizo mavitu manze.
First book hata mimi na remember kusoma ni hiyo Goat Matata na Thumbelina. Thumbelina nao naikumbuka because Collins ndo alikuwa amekuja nayo shule. And it was the first time tukijifunza kusoma. So nilisoma so many times hadi ikastick in my head. So nakumbukanga Goat Matata na Thumbelina. Hey, the last one.
The last one, yeah.
This is our last question, guys. The first YouTuber you subscribed to.
Two. Eh,
It's YouTube, tunamaliza na YouTube. First YouTuber you remember subscribing to.
mimi hata siwezi kumbuka but of course ni celeb.
Ni celeb.
Lakini siwezi kumbuka ni nani. Siwezi kumbuka
Mimi the first time niliget accustomed na YouTube ilikuwa maybe nikiwa high school. And all time favorite Mihlali. I think that's the first person nili subscribe to the channel. And that's the person mwenye aliniintroduce kwa YouTube. I didn't know much about YouTube. Sisi hatukuwa tuna watch YouTube vitu za watoto kama saa hii wana watch sijui cartoon whatever as you know.
cartoon ati mtu unapata amesubscribe we.
So my first YouTuber nilisubscribe to ni Mihlali Ndamase.
Myself, I can't remember, but all I know ni celeb tu. So, siwezi kumbuka ni nani.
So guys, we've come to the end of this video. Thank you so much for watching. This was so much fun. How was it?
Super.
Yeah? Down memory lane. It was interesting.
Nakwambia.
That was fun. Actually, this is a video and I really feel like I would have done it by myself, but I felt like it would be more interesting if there was somebody else. Like share your opinion. So this was so much fun. Thank you so much for watching. If you know Terry, msalimieni hapo hivyo kwa comments.
Hello.
Tell how she has done first time in front of the camera.
Yeah, it's first time in front of camera.
Mwambie venye amefanya first time. I had so much fun doing this.
Yeah.
Again, it's like a milestone in our friendship.
It's pleasure, you know? Yeah, you know.
Nimetik. I love.
First times for everything, you know?
So I was so happy. There's always a first time for everything. It was so much fun doing this. So guys, stay tuned for our next video. If you're not subscribed, please remember to subscribe.
Subscribe and like.
Aki, like, please, please, please subscribe. Like, subscribing is free. Subscribing is free. This was so much doing. Please comment pia, and I'm like, if you watch the video, please don't just watch. Make sure you like kwanza, usubscribe, alafu shuke kwa comment section.
Now subscribe.
Just say the video was nice.
Tuambie, you know.
Tell us what you found interesting.
Open your hearts.
Na mtuambie pia your first time experiences kwa comments. Tuta interact and you'll see more of Terry as time goes by.
Bye.
So yeah, thank you so much for watching and see you on the next one. Bye.
Ciao.
Love you guys.
Nawapenda sana.
Swapenda.